Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, huwezi kuanza kuweza kutaja miongoni mwa vilabu bora kabisa sasa hivi barani Afrika. Huwezi kuacha kuhitaji klabu ya Dar Young African kutokana na ubora ambao wameweza kuonesha mpaka hivi sasa katika michuano tofauti tofauti. Umekuwa ukiweza kuona namna ambavyo wamekuwa wakiweza kutetea mataji yao, ukianzia hapa nyumbani kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hivi wao ndio wamiliki halali kabisa ambao wameweza kuthibitishwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF kutokana na ubora ambao wameweza kuonesha kwenye ligi na kuweza kufikia kiwango ambacho timu zingine zimeshindwa kuweza kufikia na hatimaye kuweza kutangazwa kama bingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kabisa klabu ya Young Africa ndio wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa Tanzania. Unafahamu kabisa hakuna mwingine, Yanga ndio sasa hivi habari ya mjini. Sasa baada ya kuweza kufanikiwa kwa siku ya jana kuweza kumuondosha, hapa nazungumzia kigogo kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, si mwingine bali ni Marumo Gallants kwa idadi ya mabao 4-1 kwa michezo yote ya raundi mbili, ambapo raundi ya kwanza ilitoka bila, Yanga alishinda bao 2-0, na raundi ya pili Yanga akashinda bao 2-1 na kufikisha idadi ya mabao 4-1 na kumtoa Marumo Gallants na kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe ili la shirikisho barani Afrika. Baada ya wananchi kuandika rekodi hiyo kubwa ya kuweza kutinga katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na timu yoyote kutoka Tanzania na kwa kuiondosha Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Sasa watachuana na US Alger kutoka kule Algeria. Yanga ilichapa Marumo Gallants kama nilivyokuweza kukwambia katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Royal Bafokeng nchini Afrika ya Kusini na kutinga fainali kwa ushindi huo wa mabao 4. Yanga waliweza kufunga mabao yake kupitia Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda. US Alger wenyewe wameweza kutinga katika fainali baada ya kuweza kuiondosha ASEC Mimosas ambayo ametokea Stephane Aziz Ki jana kwa ushindi wa majumla ya mabao 2-0 baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Ivory Coast kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Yanga imekuwa ikinyanyasa Waarabu msimu huu, haina hofu yoyote kuelekea katika mchezo wa fainali ambao utapigwa katika mtindo wa nyumbani na ugenini. Ni wazi kwamba wananchi wana nafasi kubwa ya kutoa taji la shirikisho ikiwa nafasi yao pekee kuandika historia kubwa, kwani nafasi hizi hutokea mara chache na sio kufanyia mzaa, ambapo unaambiwa sasa fainali yenyewe kwa mujibu wa shirikisho la soka la Afrika, Yanga wanaanzia nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo mchezo utapigwa katika tarehe 28 ya mwezi wa 5 na utakuwa siku ya mechi ya marudiano, ambapo mechi ya marudiano itapigwa kule Algeria katika tarehe 3 ya mwezi wa 6 ndio imeweza kupangwa kuweza kufanyika hivyo. Kwa hiyo Yanga ataanzia nyumbani kwa Benjamin William Mkapa Stadium, kwa Mkapa atoki mtu. Je, atafanikiwa kuweza Kuondoka na ushindi kuelekea kule Algeria. Hiyo yote sio swala kuweza kujiuliza, ni swala kuweza kumwachia Le Profesa Nabi aweze kuamua furaha ya wananchi itakuwa vipi kuelekea katika hatua ya fainali. Je, Yanga atarudi na kombe? Itajulikana itakapoweza kufika tarehe hiyo.